Ninaitwa Festo Mwaipaja, ni mtendaji mkuu wa Hazina SACCOS. Katika jamii yetu kuna changamoto kubwa ya elimu ya fedha, kwa maana kwamba ufahamu wa elimu ya fedha umekuwa uko chini sana. Kila mahali tumesikia watu wakilia juu ya mikopo riba, kwa maana kwamba watu wanafanya maamuzi kwenda kukopa mahali ambapo pasingestahili atakwenda kukopa. Lakini pia tumekuwa na vilio vingi, kwa mfano hata kwa watoto wenyewe wa shule. Watoto wakiwa katika level za vyuo vikuu wamekuwa wakifikiria ni namna gani wanaweza wakaanza maisha, kwa maana ya kupata mitaji, kwa kuzingatia kwamba kwa sasa ajira kwa kiasi kikubwa uwezo wa serikali kuweza kuaccommodate graduates umekuwa uko chini. Kwa sisi kama Hazina SACCOS, baada ya kujua hii changamoto, tukasema tunayo sababu ya kufanya kwa ajili ya taifa hili. Sababu yenyewe ni kujenga elimu ya fedha kuanzia kwa watoto wadogo kwenye level ya sekondari, ili watoto hawa waweze kujua kujiwekea akiba. Wakishajiwekea akiba, watakuwa kwenye vyama hivi vya akiba na mikopo, kiasi kwamba mpaka anapokuja kumaliza chuo tayari moja ana ufahamu mzuri juu ya elimu ya fedha na vyanzo vizuri na sahihi vya mitaji. Kwa akienda pale tayari ana mahali pa kwenda kukopa, lakini sio kwenda kukopa tu, tayari anayo akiba ya kwake yeye mwenyewe na tayari ameweza kuaminika. Mtakubaliana na mimi kwamba wakati mwingine wanasema kwamba serikali haijali vijana au hata mabenki, kwa nini yasitukopeshe? Ndugu zangu, ni kwamba pesa za watu sio za majaribio. Ndio maana tunawaleta kwenye mfumo ili wajifunze mfumo na wao wenyewe wawe sehemu ya hizo pesa. Ninachoamini, ninaamini kabisa kwa hili tunalolifanya tunakwenda kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mambo makubwa mawili. Moja, kupambana na ujinga, lakini namba mbili ni kupambana na umasikini.
Naitwa Daniel Nelson Mwakiambiki, ni katibu mkuu wa Hazina SACCOS Clubs za Tanzania, na leo ni siku ya mashindano ambayo yamecomprise shule 10 ambazo zinapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, yaani shule 5 halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam ambazo ni Kisutu Girls, Tambaza, Migombani Sekondari, Kinyerezi Sekondari pamoja na Minazi Mirefu Sekondari. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Kinondoni kuna shule za Turiani Sekondari, Kigogo Sekondari, Kambangwa Sekondari, Mzimuni Sekondari pamoja na Makumbusho Sekondari. Lengo la mashindano ni kuwaandaa watoto, kuwapa elimu ya fedha, maana sisi kama wanakamati professionally, mimi ni mwalimu, ni mkuu wa shule pia. Kitu ambacho tumekiona shuleni mara nyingi watoto sasa hizi wanacheza vikoba, wana vimichezo vyao vya kuweka pesa. Sasa tumeona waandaliwe rasmi. Katika kuandaa rasmi, tunawashukuru Hazina SACCOS wakawa wameunda hizi klabu kuhakikisha kwamba wanatoa elimu fedha na kuandaa hawa watoto kwa maisha ya baadaye. Na kwa sababu wana akaunti kabisa kwa ajili ya watoto, tunatarajia kwamba watakapokuja kuwa watu wazima watakwenda kulisaidia taifa kwa sababu wana uwezo wa kutunza akiba na wanafahamu financial management and financial discipline, jambo ambalo pengine angelipata chuo kikuu au angelipata sehemu yoyote kama motivation speaker, lakini Hazina SACCOS wametuletea.
Katika taasisi hii wameleta mashindano haya ili kuweza kutoa elimu mbalimbali pia kwa jamii kutokana na elimu ya uwekaji wa akiba na pia mikopo. Pia taasisi hii inaweza kuwapa nguvu pia wanafunzi kupitia sehemu yao au kitengo chao kimoja hapo ambacho kinaitwa Mtoto wa Hazina SACCOS, ambapo wanatoa mikopo kwa wanafunzi au mwanafunzi anaweza akawa mwanachama kwa kupitia mzazi wake ambaye ni mwanachama pia wa Hazina SACCOS. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kufanya mashindano ili tuweze kupewa zawadi na pia kupeleka elimu kwa jamii kuhusiana na Hazina SACCOS. Elimu ya fedha kwa mwanafunzi ina manufaa mbalimbali kwa sababu mwanafunzi anaweza kupewa elimu kuhusiana na kuweka akiba, pia ile mikopo ambayo inatolewa na idara ya hazina inaweza kumsaidia katika elimu, pia hata baada ya kumaliza masomo ya chuoni ili kuweza kumpa mtaji wa kuweza kujikimu kimaisha kabla ya kupata ajira.
Kwanza tunapata elimu kama lengo kuu, tunapata elimu kuhusu mambo ya akiba na mikopo, kwa sababu sisi ndo kizazi kijacho. Tunapopata mambo ya elimu kuhusu akiba na mikopo, inatusaidia sisi wenyewe katika matumizi ya fedha na kupata elimu. Pia sisi tukielimishwa tunaweza tukaelimisha wengine, wazazi. Pia Hazina SACCOS Club zinatukutanisha ukanda mbalimbali, zinapanua wigo wa sisi kukutana kama wanafunzi, kama leo hii tulivyokutana